Hapo.
Fungeni tu mlango hapo, funga mlango.
Funga mlango.
Pole pole. Wakili. Hapo sasa.
Nashukuru.
Siku zote baba.
Tulikuwa tunatamani utarudi lini?
Ulipotelea wapi?
Yeah! One time!
Umekuwa wapi?
Wanja.
Siku zambo!
Tulikuwa na dance school.
Watu wanaruka kichwa kwa
Gani?
One time!
ajili ya wakili.
Oh.
Tumesema one time!
Nakumbuka.
Wanja kutoka juu mpaka chini.
Naona hii sura ninaijua. Na ukanipanga, si ndio?
Hatuuziwi woga.
Ni kidole moja.
Wananiweka kwa video sasa.
Hatuuziwi woga.
Kili.
Lebo ni wakili.
Peke yake ndo alipanga.
Mm.
Huyu ndio mke wake, nimemwacha na watoto wanne.
Oh, poleni. Poleni, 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 poleni sana, poleni sana, poleni sana, poleni sana, poleni.
Shule
Mungu awape nguvu, Mungu awape neema. Asante sana. Poleni sana, poleni kuanza mwaka hivyo.
Poleni tu.
Poleni, poleni, poleni.
Hata tumejua hii.
Kaa kaa. Huyu ni msichana wake first born, huyu first born.
Mungu awapatie subra.
Ehe.
Anafaa kuingia grade 9.
Kaa pale.
Anafaa kuingia grade 9.
Na kuna wengine ndio bibi alikuwa bibi yake watoto ni family.
Mhm. Mhm. Okay. Alright. Poleni sana. Ya, hata nimeambiwa venye nimefika tu hapa na ni hiyo ni ngumu. Mama, pole sana. Watoto, poleni sana. So kwa sasa I think tutafanya tunamlaza lini?
Hatujajua bado kwa sababu
Hatujajua amekuwa tu leo late sana ndio amekufa.
Oh, ni sio Muislamu?
Kufa leo.
Si Muislamu.
Oh, sio Muislamu, oh, ni kwa ni Muislamu, so niko nadhani atazikwa kesho. So what I'll do, kama tutapanga mazishi pamoja, sisi tutajaribu tu tuwashikilie kwa maombi na pia kwa kifedha, si ndio? So I think kwa kuanzia mnapanga, mnaona tunaweza mzika wapi?
ni mimi ndo mke wake.
Ndio watoto wa
Mm.
Ya, tulimpeleka hospitali jana na ikasemekana alikuwa na pressure na sukari pia ilikuwa imepanda, alafu alikuwa na infection ya damu.
Yes. Mm. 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 Okay.
Sasa kuamkia leo kitu saa 6 wakanipigia simu wakasema wanafaa nimkatie SHA.
Mm. Okay.
So mi nikaenda hospitali but unfortunately saa 7 akatuacha.
Mm. Mm. Poleni sana, poleni, poleni, poleni. Mm. Pole, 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 pole.
So nimeachia watoto, niko na watoto wanne,
Watoto hao wote wanne, wanne
Watakuwa mama.
kuna mwenye hayuko hapo.
watakuwa, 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 watakuwa.
Watakuwa.
Tujipe nguvu, that's why community iko hapa. So maana nimekuja nikiletwa tu hapa, inamaanisha the community inajali na sisi tutajali.
Tumekuja hapa direct.
Sisi tumesema sisi uongozi tunakuja nao ni uongozi wa utu, sio?
Tutatembelea before mazishi.
Yeah, so tutasimama nanyi tukipanga mazishi mnihusishe, nitatumana, lakini pia nitarudi tena.
Asante. Asante.
So kama jeneza mimi ndio nitasimamia.
Wow!
Haya, kama kutakuwa na any transportation, whether ni within Nakuru ama outside Nakuru, pia nitasimamia.
Asante.
Sawa.
Nitawapatia gari moja niwapeleke, si ndio?
Asante.
Alafu sasa kutoka hapo nitakuja nikuone mwenyewe, ndio baada ya mazishi, unajua baada ya mazishi ndio mtihani uanzie hapo.
Mtihani. Yes.
Tutakuja tukue na wewe, ndio tuone vile tutasaidiana, kama ni watoto shule na nini, tuone vile tutasaidiana, si ndio?
Asante. Asante.
But Mungu akupe faraja, sisi tunapenda na tutakusupport. So nitahakikisha my team ina keep constant touch na nyinyi.
Asante.
Yeah, na nyinyi pia nitakupata namba yangu, unaweza ni access anytime, si ndio? Sasa tusiumie ukiwa peke yako. Mimi ukiwa na anything utanipigia, utapatiwa namba yangu, eh? Si ndio?
Asante.
Amadi, so utapatia namba yangu, but tulia, Mungu atakupa nguvu. Kuna mambo mengi tunaweza kosa kuelewa kwa saa hii, lakini kwa yote tuachie Mungu, na Mungu mwenye mimi ndio bado atakusustain, si ndio? So mwachie Mungu, si ndio? So nitakuja ninge suggest kama mwenye mngeweza muform WhatsApp. Najua hiyo ndio tutajua tunaweza communicating kila saa. Nitajua mambo ya budget, nitajua mambo ya mazishi ni lini, tunaweza fuatilia. Najua ndio uzuri ya teknolojia siku hizi, tunaweza kuwa hata siko hapa kila saa, but ninajua kila kitu inaendelea, ndio tuhakikishe mambo inaendelea. Si iko sawa?
Iko sawa.
Sasa sijui nani mmoja wetu ataform tu WhatsApp group na mniweke hapo, lakini jeneza na transportation Na nguo za watoto. Hizo nitasimamia. Ndio. Thank you so much. Poleni sana.
Naam, kama vile unaona wakili leo ameweza kufika bondeni, ameweza kuingia nyumba kwa nyumba zile za watu ambao unasikia wamepatwa na majanga, watu ambao wameweza kupitia mitihani mingi mingi, akijuaga ground vile iko. Wacha tuendelee, tutembee na yeye siku ya leo kidogo, tusikie, tuone ni yapi ambao anawapatia wananchi ama huduma yake iko vipi kwa wananchi. Ukitoka nje unaona vile watu wako nje wanamsubiria, wanaandamana naye moja kwa moja, guu mosi guu pili. Na
Na tunasema ni one term kwa wakili. Hata Fadhili akuja aje, one term kwa wakili. One term kwa wakili.
umesikia, yani ukisikia wakisema one term wanasema ni DCP
DCP. Maana one term ni DCP kama elewi.
tano, ni tano fresh, tano fresh kwa wakili. Kama vile unaona ametoka kwenye hiyo boma, ametoka kuangalia mtu ambaye alikuwa ameweza kufiliwa na amewacha mtoto.
Kiongozi amerudi. Tulia, siwaje niongee na kiongozi. Kiongozi amerudi. Walikuwa wanalia oh, ameenda Dubai. Hata mimi nikipata dawa wazee, nitaenda. Nitaenda kwa mahali Trump anarudisha watu. Kura yako siri yako. Tusiweke kwa roho bado. Ni politics. Hivyo tu.